Tuanzie nchini Uingereza ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo Theresa May ametangaza hivi leo Ijumaa kuwa atajiuzulu katika wadhifa huo baada ya kushindwa mara tatu kuwashawishi wabunge kuunga mkono juhudi zake za makubaliano ya Brexit ambapo taifa hilo lingejitoa kabisa katika Umoja wa Ulaya. Hadija Riami anaripoti kamili.
Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema hivi leo Ijumaa kuwa ataachia madaraka na kuchochea ushindani ambao utamuingiza kiongozi mpya madarakani ambaye huenda akasukuma kupatikana kwa mwafaka wa Brexit ili kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Kuondoka kwake kutazidisha mzozo wa Brexit huku kiongozi mpya huenda akataka maamuzi yachukuliwe ambayo huenda akaleta mgawanyiko na kuongeza nafasi ya makabiliano na Umoja wa Ulaya na pengine uchaguzi wa ghafla wa bunge ambao haukutarajiwa. May amepanga ratiba ya kuondoka kwake. Kwanza atajiuzulu kama mkuu wa chama cha Conservative hapo Juni 7 na kufuatiwa na ushindani wa uongozi wiki inayofuata. Sauti yake ikiwa inatetemeka na imejaa hisia, May ambaye anakabiliwa na mzozo na shutuma kwa kushindwa kubuni mwafaka wa makubaliano ya Brexit ambayo bunge angeidhinisha, amesema hana kinyongo.
I will shortly leave the job that it has been the honour of my life to hold.
Muda mfupi nitatoka katika nafasi hii ambayo imekuwa ni heshima kubwa kwangu kuishika.
The second female Prime Minister, but certainly not the last.
Nimekuwa mwanamke wa pili waziri mkuu, lakini kwa hakika sintokuwa wa mwisho.
I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love.
Nafanya hivi bila nia mbaya, lakini kwa heshima na shukurani kubwa sana ya kuweza kupata fursa hii ya kuitumikia nchi hii ninayoipenda.
May ambaye kuna kipindi hakuwa mfuasi mkubwa wa wanachama wa EU alishinda wadhifa wa juu katikati ya mivutano ambayo ilifuatia kura ya Brexit mwaka 2016 na sasa anaachia uongozi huku ahadi zake zikiwa ni kuiongoza Uingereza kutoka nje ya umoja huo na kuponya migawanyiko, jambo ambalo hakuweza kulifanikisha. May anaiacha nchi ikiwa na mgawanyiko mkubwa na wanasiasa wakiwa wamekwama jinsi au lini wanataka kuondoka katika EU. Kuondoka kwa May kutazidisha mzozo wa Brexit na kiongozi mpya huenda kaingia katika uongozi kukiwa na mgawanyiko mkubwa na kuongeza nafasi ya makabiliano na Umoja wa Ulaya au kuitishwa kwa uchaguzi wa ghafla wa bunge. Washindani wawili ambao huenda wakachukua nafasi ya May wote wanataka kuondoka katika makubaliano mazito ya kuondoka katika umoja huo, ingawaje EU imesema haitafanya mashauriano mengine ya mkataba wa kujitoa ambao ulishafikiwa mwezi Novemba mwaka jana. Wanasiasa kadhaa wametajwa kwa huenda wakawania kuchukua uongozi wa waziri mkuu wa Uingereza. Khadija Riami, VOA, Washington.